Almuhimu yeye swala lake, je, alopotea amedhulumiwa na Mungu? Wewe umeniuliza, mmekufahamu vizuri, kwa sababu Mwenyezi yeye anena Mwenyezi Mungu nena inna Allaha yahdi man yasha wa yudhillu. Mungu humuongoza atakaye kuongozwa. Angalia uzuri wa Qur'ani, hakunena Mungu humuongoza hata asotaka. Ukitaka kuongozwa Mungu hufanya nini? Kwa hiyo kuongoka nani aliyotaka? Tuko uko na mimi hapa? Utakuwa bado. Mwenyezi Mungu anena Mwenyezi Mungu humuongoza atakaye kuongoka. Kwa hiyo kuongoka nani anayetaka? Mimi mwenyewe. Mimi nimetaka kuongoka na Mwenyezi Mungu akaniafikia nikaongoka. Tuko? Sio kwa mimi nataka kuongoka kwa Mungu amenena mimi nitakukutia motoni. Hakuna hiyo kwa Mungu. Nikuulize, maana kuswali nini? Wataka radhi. Kama Mungu alikuwa hataki kukupa ungekuwa kuswali? Sasa ndo nataka ujue ni wewe ulitaka na Mungu akakuafikia. Hakuna alopotezwa na Mungu. Yeye alitaka kupoteza, Mungu akampa khiari. Maana wewe una khiari ya kutaka kuongoka na una khiari ya kutaka. Kwa sababu gani akakupa khiari? Amekuata wewe mwenyewe, tagua wewe mwenyewe. Umoto huu, pepo hii taua. Usende ukanene, yani wewe Mungu ulionipoteza. Mimi sikukupeka mahali pa kupotea, ulikwenda mwenyewe. Kwani wewe umetoka huko si wewe mwenyewe? Umetaka Mungu akakuwafikia. Wangapi walipita hapa msikitini wakaenda zao? Kwa hiyo yahdi man yashau, atakao kuongozwa Mungu bismillah, atakao bismillah. Wa yudhillu man yasha, watakupotea ni wewe umetaka, Mungu akakupatia khiari. Lakini ingekuwa ni Mungu, ni wewe utoke ndo msikitini, Mungu anene sitaki huyu, hungi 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 hungi, na wewe ataka. Hakuna kwa hapo Mungu angekuwa amekudhulumu. Lakini Mungu wewe umetaka akakuafikia. Mungu wewe umetaka, Mungu akakuruhusu. Tuko? Hakuna alotaka kuongoka Mungu akanena wewe si hakuna kwangu. Huko. Wajua hidaya ziko aina mbili. Kuna hidayatu tawfiki na hidayatu dalala. Hidayatu tawfiki hakuna ila kwa Mungu. Innaka la tahdi man ahbabta. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume wa innaka la tahdi ila siratin. Mbona hapa Mungu amemwambia wewe waongoza, hapa Mungu amemwambia wewe huongozi? Yani hidayatu tawfiki, yani tawfiki ya kuongoka haiwezi kuikuja ila kutoka kwa Mungu. Lakini tawfiki dilal, hidayatu dilala, hidayatu dilala ni vipi? Bro, hiyo biashara ufanyayo si ya halali, hiyo biashara ufanyayo haipendezi, hiyo biashara ufanyayo ni madhambi. Ukaata, alokuongoza kuata yale nani? Huyo nifahamu eh? Utakuwa na kazi kwa hutaki kunifahamu. Mtu wewe umemwona mwendani, si wewe ufanya biashara? Umemwona mwendani wako ufanya biashara si ya halali, ukamweleke, ukamuingia, bwana si sawa wewe bwana, utafanyaje kazi ya hii kazi hii ya haramu, hata ukawa wapata pesa nyingi, kuna na hisabu kesho Mwenyezi Mungu. Ukamwingia ingia na ukampa na aya ulozihifadhi na hadithi, ule bwana akaata ile biashara. Alomuongoza nani? Hiyo yaitwa hidayatu dilala, si taufiki. Taufiki aloitia nani? Kwa sababu kuna wengine utaweza kukwambia akakwambia bwana achana na wewe, umetaka kumuongoza. Kwa hiyo wewe hidayatu dilala umeifanya, lakini hidayatu taufiki haikupita. Lakini kwa huyu wewe umefanya hidayatu dilala na taufiki ya Mungu ukafanya nini? Ile yaitwa hidayatu taufiki. Ndio aloambiwa Mtume, innaka la tahdi man ahbabta. Hata ukataka vipi fulani asilimu huwezi, wewe yako wewe, wa innaka la tahdi ila wewe unayo hidayatu dilala. Kumtongoza mtu, nafikiri tufahamiane, kutongoza si maana kutongoza mume mke, a. Kumtongoza ni kumtoa mtu kwenye kitu ambacho hako aingie kwenye kitu ambacho kwamba wewe akitaka. Ule mwanamke unapomtongoza kwamba alikuwa si rafiki yako ataka awe, na ule ambaye si Muislamu ilikuwa umemtongoza kwamba si Muislamu ataka ingie katika Na ule ambaye ni asi, mwenye kuata swala, mwenye kuzini, wamtoa kule ukamtia kwenye mahala pazuri, au kumtoa kwenye pazuri ukamtia kuovu pia. Manake kuna watongozaji wema na kuna watongozaji waovu. Hutegemea na wewe mwenye kutongozwa. Sasa umetongozwa na nani na ni laini kiasi gani? Sasa Mtume swalla sallam aambiwa wewe lako nkutongoza, lakini kutilia taufiki ni ya nani? Kwa sababu Mtume alipata shida mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsa, utaiangamiza wewe nafsi yako, alla yakunu mu'minin, kwamba kwa nini wasiamini? Wewe kazi yako, wewe kazi yako, in alaika illa bas. Kwa hiyo kuna hidayatu tawfiqi na hidayatu ad-dilala. Huyo Mungu akita. Kuna wengine hata kuna watu walimuona Mtume tu sallallahu alaihi wasallam akasema haiwezekani kwa huyu ni mtu wa kawaida, huyu ni mtume. Hakuambiwa lo, mmekuambia nini mimi? Mimi kuko. Na kuna watu wamezaliwa, Mtume amezaliwa kwenye mikono yao na wakampinga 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 kumpinga kumpinga kumpinga. Nini? Tofauti iko wapi? Innaka la tahdi man ahbabta, si wewe uongozao. Hidayatu tawfiki haitoki kwako, yatoka kwa nani? Na hii ndio tunataka tuwe na adabu. Mimi nimeitahidi sina nini, lile haliwezi kuwa. Kwako wewe wamuona hawezi kuwa, lakini lao akipambana na Mwenyezi Mungu na atakuwa. Naam.